Bwana, niko na Lukawise hapa. Mimi naitwa Mjumba Burudani. Vipi? Uko poa? Kama kaa una enjoy wapi? Mimi na enjoy nikiwa na Lukamba hapa, mzee wangu Lukawise. Kama kaa.
Kiwanja wanja na Lukamba bani aje mzee.
Kama kaa.
Kama kawa mzee wangu.
Dread ni nini wanaita dread au ni nini?
Hizi ni dread fulani, si unajua? Ni mambo fulani natural hizi lakini.
Aza kwako.
Sio eti mambo ya kuungaunga, hamna uchawi ndugu yangu. Kitu fulani hivi vimenyooka mzee.
Au sio? Mimi naanza na challenge leo.
Mmeanza.
Swali langu la kizushi la kinafiki, Lukamba anajuta kuwa mpiga picha au anajuta kutoka WCB?
Ndugu yangu, mimi sijuti chochote. Sijuti chochote kwenye maisha yangu. Kila nilichokifanya kwenye maisha yangu nilikifanya, nilikipenda. Na nilikiacha nilipenda. Yaani maamuzi yangu hayajawahi kuwa ya ovyo.
Kujutia.
Na nikiacha kitu, nikikamata kitu, ujue nafanya kitu. Yaani ndo kawaida yangu. Siwezi nikaacha kitu eti niache kitu changu ambacho najua kabisa mimi na hela nyingi sana kwenye kamera afu nimeziacha.
Kweli.
Mimi na hela nyingi.
Uliwahi kujiuliza sana hiyo?
Na hela nyingi sana. Na hela nyingi sana.
Uliwahi kujiuliza hiyo?
Sasa najiuliza, najua na najua hela yangu ipo. Yaani mimi nikiamua leo useme mimi naweza nikashoot, lakini na IQ ya kufundisha watu. Mimi naweza nikafundisha mwanao, naweza kufundisha ndugu yako, naweza nikamfundisha na akawa noma yani. Kwa muda mchache mimi nakufundisha ni ways, yani mimi nakufundisha kufanya kazi, kufanya vitu vizuri na watajua. So najua hapo kuna hela nitaichukua.
Ndio.
Wewe, si hapa mjini mimi siwezi kufa njaa mzee. So yuko huko yani, but sitaki kwa sasa hiyo hela.
Ni mwanamke gani ambaye kabla hujakuwa star, haujaanza kufanya kazi na Diamond, ulikuwa unamtamani sana kuwa naye kwenye mahusiano, lakini tangu umekuwa star hutamani hata kumuona? Na yeye ni star. Mwanamke gani? Yupo najua.
Ya yupo.
Sasa. Ni nani huyo?
Sitaki drama.
Ni ex wako?
Unajua no. Ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa na wa muziki.
Wa muziki au maigizo?
Mkubwa tena demo anaimba kuliko maelezo. Aya, tushakuwa best friends zamani, hatujatoka kabisa yani. Yaani hatujatoka yani mimi hamna mtu ananijua wala yeye hamna mtu anamjua. Wote tunapambana, tunaenda kwa mshikaji Sinza. Tuna dede, kuna bwana mmoja alikuwa anatoka Mr English huyo. Ndio alikuwa akishua pale, tunaenda kwenye tunaambiwa ana maki pale. Wote tunaenda, mimi na huyo msanii wa kike mwimbaji.
Ndio.
Anaimba sana huyo. Anaimba sana, niko na msanii anaimba sana yani. Umeelewa?
Bongo Flava hiyo.
Utajua utachekecha. Hiyo kodi nene. Umeelewa? So tukapotezana. Baada ya kupotezana, yeye alipata bahati ya kuwa maarufu kabla yangu. So akaja kuwa maarufu. Alipokuwa maarufu, kuna day nimempigia simu. Mpigia kama mwanangu kwa sababu tulikuwa tuna hustle wote. Kama na nini nilisikia raha yani siku namuona hivi nimeangalia naona Clouds
Una moji.
wanapiga ngoma yake, nikasema sasa mwanangu huyu. Nijisikia raha. Nikasema hebu unajua leo unajua mwanao unajua
Tumetoka wote.
Nikamvutia waya. Nani?
Ni mtu fulani.
Mimi fulani. Fulani. Sijaamini. Nikasema huyu.
Mfanyia nini hivi?
Nikakata simu. Nikasema inawezekana sio level yangu tena leo. Nakale, yani kalikuwa kademu yani ambako yani akienda kananisindikiza naenda kupanda daladala nini nikako nyuma nini, unaelewa?
Ruliva?
So ulivyo mambo unapenda kutaja watu. Mimi sijataja mtu.
Nimeuliza.
Si unaelewa, yani kupanda daladala yani man. So anaenda kupanda daladala nini? Nasindikiza nini? Kuna time tukaja kukutana kwa mara ya pili sasa. Hapo nimesha sasa kuwa Lukawise.
Kabisa. Bosi.
Hapo hata kabla ya bosi hapo mimi niko kipindi hapo mimi nafanya kazi sasa na nani na Lion hapo.
Hujatoa. Simba.
Kipindi nafanya kazi na Lion. Anakuja kunicheki macho kwa macho hivi. Sasa yeye si msanii kwenye mafiesta hayo. Nini kwa Wasafi Festival. Tunaona papa. Akaishua pause. Mimi nikaingia zangu afu na mimi nikala bunda yani. Kama wewe uliwahi kuniambia unijui.
Na mimi sikujui.
Yaani mimi sikufahamu.
So sikujui.
Sikufahamu.
Sijawahi kukuweka machoni.
Yaani sijawahi yani.
Nikamuonyesha, wewe nikuonyesha dunia ilivyo.
Amekutafuta tangu uondoke.
Kuna mara alinitafuta, kuna kipindi sasa niko Uingereza, aliachana na boyfriend wake mmoja. Naye pia ni msanii.
Okay.
Anaimba sana. Umeelewa? Yeye akaachana naye. Alipoachana naye akanitafuta. Alikuwa anapenda kuniita ex. Na anajua akishasikia historia anajijua. Akaja anaita ex. Sasa kwa ex mimi tuone hivi hivi, akaniambia oh me you know what you know hivi na hivi. I mean I feel like nikisema nimwache huyu ataniona mimi ni mwenda wazimu. Ni kipindi kietu mwanzoni mwanzoni ndo underground sikukaweka. Umeelewa? Na sasa huyu mimi simuweki. Yaani simuweka sipo kabla ya underground. Na hapa tena mimi star niko zangu ananipigia simu niko zangu Uingereza. Umeelewa? Niko London. Nikaweka. Sasa nilivyoweka niko kwenye mahusiano sasa, tuko tunajiandaa sasa, ndio tunataka kuwa wanamuziki sasa, yani mtu na mpenzi wake waimbe nini. Si ndo akapita nani? Nani huyu modo sasa shia mbele.
Picha inakuja.
Nikabadilisha sasa mfumo. Mfumo ukabadilika tena. Sasa nilipobadilisha mfumo, nafikiri hapo ndo tulipoanza kuchukiana.
Mpaka ile.
So yeye sasa, so mimi. Yeye.
Anakuchukia wewe.
Nahisi. Lakini nimekutana naye mara moja, tulipishana, nilimkuta kuna sehemu alinipita, akanisalimia, hey, shwari. Hivyo.
Swali gani mtangazaji upende akuulize kwenye interview?
Sipendi maswali ya mieyusho mieyusho mimi. Kuna maswali.
Anaulizaje?
Kwanza mimi sipendi maswali ya kukaa tunauliza uliza maswala ya makamera kamera kila saa. Yaani mambo sijui. Ulivyokuwa
Mpiga picha.
mpiga picha ilikuwaje? Unaniuliza mimi habari za mpiga picha sasa hivi. Si wewe ndo kazi Google. Nenda YouTube.
Tutorial.
Nenda YouTube. Kuna maana nyingi. Wewe nenda kama unataka kujua kama mimi hivi na nini, nishachoka mambo si ilikuwaje ukakutana na Lava Lava sijui ukafanyeje.
Yeah.
Yaani haya mambo ukitaka hebu nenda kwanza bana. Asina hamna mtu asiyojua bana. Yaani ni vitu vingi.
Sure, ni vitu ambavyo vishapita.
Wewe vishapita, alafu kuna vitu vingine miusho miusho hii watu kujifanya kama mwandishi anataka kujifanya kama yani hajui ukubwa wa kile kitu ambacho anataka kutengeneza kama ninasikia kwamba kuna swali niliulizwa juzi, mtu ananiuliza swali, wewe unawezaje kummanage msanii ikiwa kwamba wewe mziki wako wenyewe haujafika?
Kijidogo hivi.
Yaani watu wanasema kwamba, nikasema watu wewe. Nikasema masikio yako wewe ni unajua labda masikio yako wewe hayasikii.
Eh.
Yaani watu wanatakiwa kujua namna ya kufanya interview na mtu.
Sure.
Huyo unayefanya naye interview ni nani?
Nani?
Jina lake na nafasi yake ameitengeneza kwa muda gani, amefanya nini, anapambania vipi?
Sure. Sure.
Usimdogoshe mtu kwa sababu wanaenda kuangalia ni millions of people.
Sure.
Umeelewa? So kuna vitu ambavyo mimi mtu akiniuliza uliza swali la kiwakiwaki au kila saa tu ni masuala ya kijinga jinga. If wewe kama unaona wewe ni understanding kweli, unaweza kweli kuni challenge, niulize vitu vya maana bro. Mimi na akili ujue. Mimi sipendi mwandishi ambaye anauliza uliza maswali ya kipumbavu pumbavu. Yaani unakuta mtu anakuuliza maswali ya kipumbavu pumbavu mpaka msanii unaonekana kama wewe ni mpumbavu. No, sisi ni wasanii tuna akili. Tuulize vitu. Kuna vitu vingi, kuna mambo ya jamii, kuna mambo ya siasa, kuna mambo ya nini, na mambo ya nini, kuna nchi inaendaje, kuna vitu gani. Yaani tunajua. Hiyo vitu tunavijua. Lakini kwa masuala kwa unaulizana vitu vya kipumbavu pumbavu haya.
Sawa, nimekupata.
Lakini kwa sababu na pia Watanzania nao pia wanapenda upumbavu, tuna vitu tunajaribu umekaa kama sasa nitauliza swali la kipumbavu hapa.
Kuenda nao hivyo hivyo. Hamna.
Wewe nakuelewa, wewe leo nakupa free kuniuliza chochote.
Eh,
Na kuna watu ambao nimewaambia.
na usio.
Kuna waandishi ambao si unajua ethics zile bado unajua mambo kuna waandishi ambao na kuna wale waliovamia fani.
Nakuelewa. Waandishi ujue. Oh, sorry. Okay.
Mtu kama Rick Media alikuwa ni rapper.
Mm. Hiyo mimi sipo.
Rick Media alikuwa rapper. Tunakusema na wewe umezidi na wewe. Kitu gani kiasi kutuandika uongo? Mara mshikaji wangu lakini natania.
Wow, sio. Sawa. Haya ni maswali sasa ya unafikiria nini nitakapokutajia jina hili. Unafikiria nini kichwani cha kwanza ambacho unafikiria ndio uniambie. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee.
Zuchu.
CGMC.
So wa kwanza unakwambia Zuchu, ananiambia wewe Siji. Au huyu ananiambia chapati.
Yaani chapati, chapati.
Eh.
Ah no, unajua Zuchu, mimi nilikuwa naambia hata Roboni, nikamwambia Zuchu uandishi wake Ana uandishi ambao yani upende usipende utamsikiliza.
Utamsikiza.
Yaani ana uandishi fulani ambao wewe unaweza kaona neno kalidharau msanii. Unajua wasanii si wajuaji, magugo, kutaka kujifanya kama eti niweke neno fulani.
Sure. Ambayo kila mtu atakuwa anataja taja.
Yani kama ujoleba fulani. Yaani mtu unataka mambo ya ujoleba, umeelewa? Sasa watu wa raia bado hawajajua mambo ya ujoleba. Ujoleba unajua wewe. Umeelewa? Wewe na kina Wizkid wako na unajua ujoleba. Kuna watu hawajui maana hiyo maana ujoleba.
Joleba eh.
Wafu wako wengi.
Sure.
Kuna watu, unajua watu lazima wafanye research. Kuna watu wapo wana Facebook tu. Kuna kijiji, unakijua kijiji cha Facebook?
Nakijua hiko.
Unakijua? Kwanza kikutumia mambo dia, mambo mai, uhali gani na hali.
Mambo mai. Mai inakuwa nini?
Na kuna namna unaona kabisa huyu Facebook huyu.
Huyu Facebook huyu.
Tena wakitokaga kule wakija nani unaona kabisa lakini unajua kwa sababu gani? Wale watu wa Facebook ni watu ambao ni mama zetu, dada zetu, watoto waliozunguka, watu ambao hawana mpango wa show off. Huko Insta ndio kuna wajuaji sasa.
Vichwa.
Wajuaji, matajiri, amnaga maskini huko.
Na kila mtu yeye yuko high level.
Kila mtu yeye ni high level. Sasa hawa huko kategoria hii na hii kategoria hii. Ndio ujue namna ya kudili nazo.
Au sio? Nimekuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuuliza Zuchu. Diamond Platnumz.
Hujui.
Nasikia sauti inakuja tu.
Kuna kitu ambacho mtu anakuwa anafanya ni unique. Unique. Unaona fikiria nini jamaa? Hivi what if kwamba uwezo haujui? Angekuwa ndo unampigia sasa producer underground. Yaani mimi tena sijui. Yaani yule brother bana kama hataki kumsupport mtu sasa mtu kama unamsupport msupport, kama ananiambia kabisa eti mimi sijui.
Aseme sijui.
Sasa kwa watu nifikirieje mimi? Unaelewa, lakini IQ.
IQ. Hiyo kubwa sana Lukamba ujue.
Mimi na madini mzee wangu, mimi kichuo hiki.
Au sio? Sawa. Rais Dr. Samia, Zuchu, Diamond Platnumz, tumalize na hii kamera.
Lukamba.
Ukiona kamera tu, ukisikia tu unasema kamera, au sio?
Lukawise. Lukamba. Yeah.
Neno picha yako mbaya uliopiga wewe kama kamera, picha yako mbaya.
Mimi.
Yaani mtu akwambia, ukisikia anakwambia, anasema tu kokote ba, picha yako mbaya. Katukana tasnia.
Katukana tasnia sana. Yaani mimi niliishi kwenye maisha ya pressure sana kiukweli, to be honest. Yaani mimi niliishi maisha
Nakumbuka story yako ile kamera kadi ilijiformat kitu kama hiko eh.
yaani maisha ya miaka 6 ya pressure. Yaani roho juu. Roho haitulii. Yaani unakuwa muda wote unawaza hivi nikitengeneza kazi mbaya hapa itakuwaje? Huyu ni msanii mkubwa, icon. Millions of people wanamwangalia. Sio yeye tu, sio Tanzania, watu wa nje, wasanii wakubwa duniani. Kuitetea nafasi yangu ile kwa sababu mimi ni Lukamba tayari, watu wameshaniamini. Unaelewa?
Hicho unachokiongea hapo it means ni kwamba ushajitengenezea level ambayo kukosea ni asilimia chache sana.
Yaani mimi kukosea ni asilimia 0.0.0.0.00001.
Zero. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Lukamba hapa. Challenge umezisikia namna ambavyo imefunguka. Lukamba, kazi yako mpya bebe inafanya poa mzee wangu.
Yeah, yani inafanya vizuri sana kwa kweli, mapokeo mazuri mtaani, watu wanasupport. Na wakubali timu Lukawise na wasoko timu Lukawise wengi nimeona sasa hivi hata fan base ya watu wakubwa nimeweza kuwapata. Wale unajua kuna huu muziki wa Bebe ni muziki ambao watu wazima fulani hivi nini. Kwa matajiri, mabosi, manini.
Bosi
Unaanza kuona sasa wanakuja hadi wana comment watu wa maana nini. Yaani unaona kabisa unaona yes safi.
Safi. Maua.
Asiyofaa kafaa bwana.
Asante, karibu, endelea kufurahi na kuenjoy.